Wakati nakagua jinsi NFRA wanavyofanya kazi zao, kulikuwa na wakulima nikaongea nao, na katika maoni yao walipongeza mfumo, lakini waliomba tuongeze mizani kwa sababu mizani zilizopo ndani ya mkoa ni chache na inachukua muda ile kupitisha mchakato wote. Nimemwelekeza Mheshimiwa Waziri aende kulifanyia kazi. Nilipokea malalamiko ya bei nikiwa Katavi, na nikiwa kule nikapandisha bei. Nimekuja Rukwa bado malalamiko ni bei. Sasa nilikuwa nanong'ona na waziri, nikamwambia hebu niambie waziri, tunaweza kwenda na bei ya 700? Akanambia mama, wacha nikapige mahesabu. Lakini pamoja na kupiga mahesabu na kuagiza waziri, nendeni na bei ya 700 kama wakulima walivyoomba. Nimezunguka na nimeona kazi nzuri inayofanywa na wakulima, na katika kituo kimoja walilalamikia bei ya mbegu za mahindi. Sasa hebu tufanye kwa majaribio, msimu ujao wa kilimo tutoe mbegu kwa ruzuku. Mbegu ya mahindi na mbolea zote zije kwa ruzuku, na tuone wakulima watapandisha kiasi gani. Kama uzalishaji utapanda, basi tutaendelea na ruzuku ya mbolea na mbegu. Lakini shamba la Mzindakaya, mempa maagizo waziri wa kilimo akakae na msajili wa hazina na benki ya TIB waangalie jinsi tunavyoweza kufanya, lakini shamba litumike kwa faida ya wananchi.